Gazeti la Majira kurasa mbele hapo.
Ndio.
Dr. Mpango wazazi walezi. Wazazi walezi mkemee ndoa za jinsia moja.
Hiyo ni nzuri.
Kurasa wa 4.
Niko upande ya Mpango.
Wamechapisha gazeti la Majira hiyo. Hiyo taarifa bwana. Balozi wa Uholanzi ampa 5 Rais Samia.
Si ndio venye ile mnaita ni give me 5. Ah, kumbe niko right.
Give five. Yes.
Ako nikajua 5 ni kitu ingine.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ni kwa kuimarisha uhuru vyombo vya habari, kuhudhuria mkutano wa vyama vya upinzani, amfurahisha kwa kuunganisha nchi.
Haki zote yako amesema ni kweli.
Kutoka magazetini.
Si tuko na ushuhuda. Kila kitu iko wazi.
Alikutana na wale wanawake wa Chadema. Lakini vile vile aliruhusu maridhiano na baadhi ya vitu vingi tu ambavyo vinaendelea. Wamechapisha taarifa bwana kwenye gazeti la Majira. Kesi ya dawa za kulevya ya pigwa kalenda Kisutu. Kurasa 4. Alafu kuna taarifa hapa kuhusiana na serikali ya agiza hatua zaidi kuweza kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu.
Ndio yale yale.
Kiugonjwa bado iko.
Kutoka magazetini.
Unajua ni kukua tu msafi wanasemanga. Unajua venye kama kukua msafi ni rahisi ya kupata hii ugonjwa. Wakati ako na niko school, kuna kitu moja mwalimu wangu aliwahi nipea ni maneno, akaniambia ukikuta mtu ako na shida ya tumbo venye kienda kwa choo, mko mnasema kitu gani huwa mnaitanga kuendesha, you see? Yes. Ako mtu ako na drive, si ndio kuendesha?
Yeah.
Lakini sio gari.
Lakini sio gari.
Yes, ako na drive personally. Aliwahi ambia mimi kwa ile kiukweli kama uko na shida hiyo ako umekula kinyesi, iko wazi.
Ni kweli.
Ndio niko nakwambia kama ulikuanga hujui. Kwa venye uko na jisifu mbele ya watu ako naendesha. Hey, guy, tunajua kitu umekula. Inaweza kuwa bahati mbaya.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Nimemaliza kutoka gazeti la Majira kwa siku ya leo.
Kuwa huru sasa.
Sawa.
Na kamata Tumalizie na michezo.
Tumalizie na michezo. Tumalizie kwenye taarifa za michezo hapo.
Basi ngoja tumalizie na taarifa za kimichezo zaidi. Tukikamata Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Na burudani.
Habari kubwa? Bangala, Mayele, tuacheni sisi.
Tuachie. Yaani tuache.
Kwa mtu yuko behind them ako anawafuatilia.
Ndo hapo.
Oh. Hii Bangala ishaikutana naye.
Uso kwa uso.
Si mchezaji, si player ako anacheza Yanga.
Yaani Kibangala.
Si ndio?
Yes.
Kwani ako naona mimi si mtu wa kufaa kutana na Bangala
Ulikutana naye wapi?
pale airport.
Ulikuwa unaenda wapi?
Aki huyu alikuwa anakwenda kwao. Si venye tu ni wachezaji, kama mtu anakuja hata anajua kitu kingine wako mnakuza. Kwanza nimeona wachezaji wote ya Yanga venye alikuja kucheza mpira hapa kwa stadium. Kuja kucheza mpira nikaona yote mpaka nikaona Nabi, nikasogelea Nabi, nikaambia ai, Uarabuni maisha ni gani? Akasema ni nzuri. Najua venye amuamini kwa sababu mkogo hivyo na sikulazimishi.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Simba ina surprise kwa Raja. Simba ina surprise kwa Raja.
Surprise.
Ako na wishiana birthday.
Wadau wa ukubali mziki wa Simba na Yanga.
Hawa Simba wajanja sana. Unajua venye wanawishiana birthday na Raja ni kupunguza kichapo labda. Unajua wakikutana bwana tuliwawish tupatiange hata mbili au mfanye twende suluhu. Hii ni ujanja.
Ndio wanachokitafuta.
Yaani kama uko na akili huwezi elewa.
Kule kwenu mnaelewa.
Hii tunaelewa.
Au waliosoma Cuba.
Wanasema if you can't beat them just join them. Ukishindwa kuwapiga ungana nao.
Ndio venye wanafanya.
Ah, sawa.
Azam FC yashtua, yajipanga. Azam FC yashtuka, yajipanga. Yashtukia nini?
Kwa nini?
Hii timu mnaisemeanga ndo ile akini kama mwanafunzi ambaye ni mtoto ya tajiri, ako anapata kila kitu lakini kichwani ni zero. Unajua hii kila kitu wako wanapewa lakini wakienda kwa uwanja wanatokanga gai, hakuna kitu.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Lakini habari nyingine ukurasa wa 18, Man United ni wao tu. Man United ni wao tu. Ukurasa wa 18 una undani wa taarifa kwenye Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Burudani.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Nini mbaya? Oh, naona mtu anamaliza, unataka nijazie. Nijazie kitu gani?
Chochote.
Aka amefunga na magazeti. Nitakwenda OT, najua Old Trafford.
Kufanyaje?
Si kule kwetu kuko na mtaa unaitwa Old Trafford.
Ladies and gentlemen, we'll be right